Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa alifuatwa na viongozi wa Simba ambapo alikuwa akimshawishi kumpa mkataba ili atue ndani ya klabu yao. Morrison kwa sasa anakipiga ndani ya Yanga, amekuwa akihusishwa kujiunga na Simba baada ya uongozi wa Simba kuvutiwa na uwezo wa kiungo huyu mwenye madoido kwenye kumiliki na kucheza na mpira uwanjani. Hakuwa kwenye sehemu ya mchezo dhidi ya Mwadui FC uliochezwa Juni 13 kwa kudai kuwa bado alikuwa hayuko fiti. Kuhusu mkwanja wa Simba amesema, Simba walinitafuta nikawaambia wanipe ofa yao, wakanipa, lakini baadaye wakaleta dola 10,000, walisema zimetoka kwa rais wa Simba ikiwa ni sehemu ya kunishawishi ni saini kwao. Nilitakiwa nichukue dola 5,000 na 5,000 achukue yule wakala. Mwisho nikasema sawa, nitachukua, lakini kuhusiana na kusaini mkataba wao nitafikiria kwanza. Lakini baadaye naona imekuwa shida ya yule wakala, ananisumbua sana kwamba nimechukua fedha ya Simba nitakuwa matatizoni, lakini walinipa wenyewe na uhusiani na swala la kusaini mkataba, aliweza kusema hivyo. Morrison amefunga mabao matatu ndani ya ligi ikiwa amecheza mechi 10 na ametoa pasi 3 za mabao pia. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuitazama J19 TV, lakini usisahau kusubscribe. Karibu.